Peleke.
Weliki. Yaani nyumba sidhani kama kuna binadamu yote angeweza kuishi.
Hey, Modric, niongee naye mara ngapi kuhusu hilo swala, lakini mbona bado hutaki kunielewa?
Ndio. Najua hujui nini kishanitokea, ila siku ya jana ilikuwa kubwa sana kwangu usiku.
Kilikuta nini?
Nilikuwa nakuamsha usiku nipeleke chooni.
Mimi?
Ndio. Na wakati nakuamsha ulishindwa kuamka. Niliamua niamke niende mwenyewe chooni, lakini kichoni kutoka nje hata Mwenyezi Mungu hapendi.
Mimi sidhani kama kuna kitu kibaya humu ndani ya hii nyumba. Na kama kingekuwepo kitu kibaya basi kingekuwa kishakuzuru.
Eric, kwa nini unanifanya mimi kama mtoto mdogo? Kwani mimi sijielewi? Na kwa nini kila ninachokuambia unashindwa kunielewa?
Modike, mtu achane nayo mambo basi. Mimi nawahi kazini sasa hivi. Kila siku story ni hizo hizo. Na kuelewesha unielewi. Acha uoga na hofu.
Sawa. Nakutakia kazi njema.
Hilo ndo la muhimu. Baadaye mimi nitarudi.
Haya, poa.
Fatuma. Fatuma. Kwa hiyo ina maana unioni?
Mtu mzima kichefuchefu usiokuwa na haya. Hivi unafikiri mambo yenu yote mnayofanya mimi siyajui? Unafikiria nini kufanya hivyo? Wewe na wenzio mmesababisha kifo cha baba yangu na lazima nitalipa.
Nisikilize kwa makini. Huo mdomo wako kwanza chunga sana. Wewe na mama yako mnaonekana mnakaa mnazungumza habari zangu mimi. Sasa basi, kama mama akakutuma sema vizuri kabisa, kwa sababu mimi sio mtu mzuri. Sio, unanielewa?
Umekosa haya wewe mwana Isaya. Sikuogopi kwa lolote na usinitishe kwa lolote. Lazima nitalipa. Mimi ni zaidi ya kisiki cha mpingo. Zaidi ya kisiki cha mpingo, nitalipa tu. Hata ukinitisha kwa lolote.
Ah. Yaani unaonekana wewe mtoto sasa una kiburi. Unaonekana sasa ushaanza kuota maziwa. Unaonekana kabisa yani wewe una kiburi. Sasa nisikilize. Huu ni moto. Kama umeuchokoza lazima ipo siku utakuja kukuwakia.
Sikiliza mzee, ushaniharibia siku sasa hivi. Sipendagi maneno bali napenda vitendo, na ukimwona mtu kakaa kimya ujue anatunga sheria.
Shoga yangu, mimi hapa nimechanganyikiwa.
Umechanganyikiwa na nini?
Shoga yangu Fatuma si anataka kutumwaga mavi.
Kwa nini?
Fatuma mwanangu anajua kila kitu kuhusu baba yake. Na akanitamkia kabisa wazi, anasema lazima na wewe nikulipizie kisasi. Utamfuata baba yangu alikokwenda.
Amemwambia nani? Kwanza hizo siri kazipata na nani? Kamwambia nani? Au kuna mtu mwingine ulimwambia sio muhusika kama sisi?
Naanzaje? Sijitaki. Yaani mimi maneno kama haya, mambo kama haya nimwambie mtu mwingine ambaye hayupo kwenye chama? Ye. Sijawahi kufanya hivyo hata siku moja. Mimi mwenyewe hilo swali unaojiuliza wewe, mimi mwenyewe hapa najiuliza. Kayajuaje haya?
Sasa amegundua vipi kwani?
Sijui. Yule sijui mwanga yule mtoto au vipi?
Sasa ingekuwa mwanga sasa ingekuwa mwanachama mwenzie.
Ndio.
Sasa Mama Fatuma, ngoja nikwambie, mambo yasiwe mengi. Mimi niachie nifikirie tutamfanya nini au tutafanyaje. Maana yakizidi sana hapa kijijini, mwenyekiti naye akijua mwenzangu aibu. Wewe mtoto vipi? Umenielewa? Au kenda kwa wataalamu wamemwambia.
Kwa maana mimi kutoka nyumbani kwangu kuja mpaka hapa kuja kukufahamisha hili. Tunafanyaje kama swala kama hili shoga yangu, tunalifanyaje?
Niachie.
Sasa niache nifikirie. Mimi jibu nitakupa. Umesikia? Usijali, jibu mimi nitakupa. Niachie muda huu nifikirie tutamfanya nini.
Sawa shoga yangu, hapo nimekuelewa.
Ah, tunatoka usiku tutashindwa hilo neno.
Eti. Mimi nashangaa litatushinda hili.
Tena mtoto mdogo kama yule uliomzaa tumemtoa tumboni.
Umeona?
Ah.
Basi sawa.
Hilo ondoa shaka. Shoga, Umesikia shoga yangu?
Basi sawa. Nimekuelewa shoga.
Nenda ondoa shaka, mimi nitajua. Mbichi na
mbivu. Haya shoga yangu, baadaye.
Nisikilize. Mama Fatuma amekuja hapa ama hajaja hapa?
Hajafika hapa mkuu.
Nakuuliza tena. Mama Fatuma amefika kwako?
Mkuu, mimi nilishindwa kukwambia ukweli kwa sababu nimekuona umekuja umekasirika, nilikuwa naogopa. Kweli Mama Fatuma amekuja.
Sasa nisikilize kwa makini. Siku nyingine kwanza ukinidanganya na ukiniongopea nitakupa adhabu nzito sana. Mimi najua kabisa. Najua kabisa kwa Mama Fatuma lazima hapa awe amefika kwako. Kingine nitakwambia kitu kimoja. Kwa nini siri zetu za uchawi za usiku zinamweka hadharani na kila mtu anajua? Kwa sababu gani?
Mkuu, hata mimi Mama Fatuma alipokuja kuniambia nimeshangaa. Kwa sababu nani ameongea mambo kama hayo, mambo ya chama? Hivi mimi naweza nikaongea mambo ya chama mkuu? Mimi nashangaa mpaka sasa hivi najiuliza nani amemwambia yule mtoto na amejuaje?
Sasa nisikilize vizuri tena kwa umakini kabisa. Tena wewe nilikupa cheo kikubwa kabisa na cheo kizuri. Cheo nilikupa wewe hakuna mtu yote ambaye nimempa. Sasa nakutuma. Nenda kwa Mama Fatuma kamwambie aje kwangu mara moja. Sasa hivi, sawa?
Sawa, nimekusikia mkuu. Naenda kumwambia mkuu.
Sawa.
Kidawa vipi? Mbona nitazama hivi?
Naona kabisa kuna matatizo ambayo ulionayo na moyo wako umejaa hasira na kiu ya kutaka kulipiza kisasi.
Matatizo ni sehemu ya maisha ya mwanadamu na wala sina mpango wote wa kulipiza kisasi.
Sio matatizo unayofikiria wewe. Naona kabisa kuna balaa zito linakukuta na unaenda kupotea pasipojulikana, ila naomba nikusaidie.
Hapana, umefikiria tofauti kabisa. Mimi sijajawa na hasira na wala sina mpango wote wa kulipiza kisasi.
Naomba nikusaidie.
Unisaidie mimi?
Ndiyo. Naomba usifike nyumbani mpaka itakapofika saa 12 jioni.
Unazidi kuniweka katika wakati mgumu wa kufikiria ni kipi unamaanisha. Na sielewi una maana gani Kidawa.
Ukibisha yanaenda kukuta makubwa sana. Naomba nielewe. Na kuomba, la sivyo litakukuta jambo. Usifike nyumbani mpaka saa 12 jioni. Ndio salama yako.
Mwenzangu, ulivyotoka tu mkuu kaingia.
We. Haya, kaja kusema nini?
Mimi nilikataa mara ya kwanza, nikamwambia mimi Mama Fatuma sijamuona hapa. Akanitolea mimi mijicho, si unajua mijicho yake ile kama chura kama na mlango. Ikabidi mimi nikubali, nikamwambia kweli Bi Fatuma alikuwa hapa na ulivyoondoka tu akaingia.
Mama yangu, shoga yangu umeharibu. Yaani wewe ungebaki kwenye msimamo wako pale pale. Ungesema hapa hajafika Mama Fatuma.
Bi Fatuma, mimi nimemkatalia mara ya kwanza, akanitolea jicho hilo, utafikiri chura na amebanwa na mlango. Matokeo yake nikasema kweli alikuwa hapa.
Kwa hiyo mimi niende nyumbani kwake.
Mama Fatuma, usifanye tukaja tukalogwa tukazibwa matako kutokwenda chooni. Yeye ameshajua habari zote. Kwa hivyo nakuomba Mama Fatuma, nenda, mimi naondoka.
Sasa yaani mpaka kichwa kinaniuma, nachanganyikiwa mimi.
Ah, kaka, ulikuwa wapi muda wote huo? Hata kama kulala sio huko.
Eliki, ndugu yangu, ya nyumba haifai hata kidogo.
Modric, ushaanza. Si ndio yale yale ya asubuhi?
Eliki, najua huwezi kuniamini wala kunielewa.
Yaani kinachokuponza wewe ni woga na hofu. Hem, tuache hayo kwanza. Unaona hii? Tuingie ndani. Modric. Ndugu yangu, ngoja nikupe stori kwa ufupi. Kulikuwa kuna vichaa waliokuwa kwenye odi yao wakipiga stori. Walikuwa wakipanga namna gani wanaweza kutoroka. Mmoja akasema, ukifika muda wa kula, sisi tutakula taratibu, wenzetu watapoingia ndani tutaondoka, na tukifika getini tukimkuta mlinzi tutamuua na tuelekee majumbani kwetu. Na kweli muda ulifika, wakafanya vile vile walivyokubaliana, lakini getini hakumkuta mlinzi. Mmoja akasema mpango wetu umeharibika, hivyo wakarudi kwenye odi yao.
Yesu, wewe akili una sana. Hiyo misemo unaipatia wapi? Kwa hiyo sasa, okay. Kwa hiyo inamaanisha kwamba wale vichaa walishindwa kutoka nje kwa sababu mlinzi hayupo. Wakati ni nafasi nzuri ya wale kufungua na kuondoka. Watu ndani sasa. Sawa. Wewe huo msemo una maana gani?
Chuya, maana yangu kubwa ni kwamba mimi sio kichaa kama mdogo wangu.
Labda nikwambie kitu kimoja. Kwanza nakusifu sana sana. Yaani ni mtu ambaye hutumii nguvu, unatumia akili.
Mkuu, kama nilivyokuambia, Mimi sina uamuzi mwingine yoyote, wewe ndio utakayeamua unachokitaka.
Nisikilize. Maagizo yangu sio kwamba wewe hujasikia, ila umeyasikia, umeamua mimi kunidharau. Sasa basi, nichokwambia kitu kimoja. Yaani katika siku ambayo umenikera na umeniboa kama hivi sasa, tunaamua sisi tukufuate wewe. Wewe kama nani? Wewe kama nani?
Samahani. Samahani mkuu. Naomba nisamehe, usiniue. Mimi niko tayari kufanya chochote kile unachokitaka. Naomba nisamehe mkuu.
Sasa nisikilize kwa makini. Namtaka Fatuma tumzike mzima mzima. Alafu sasa hiyo tukio likifanyika, yatakuwa tu watu hawa watu wawili kati ya mimi na wewe. Sawa?
Ndio mkuu. Mimi nipo tayari hata sasa hivi. Ili tu mkuu, mimi ni nusuru roho yangu.
Sawa. Mambo mengine yatafuata baadaye, nitakufahamisha vizuri.
Sawa mkuu, nimekubali.
Nikwebo. Wewe pia unanifahamu mimi.
Ndio mkuu.
Sipendi masiala kwa jambo langu.
Nimekusikia mkuu.
Hiki.
Naam.
Tangia tuhamie hii nyumba, mimi sielewelewi kabisa yani.
Uelewelewi kivipi yani?
Yaani nyumba naona kama ya maajabu ajabu.
Modric, labda nikutoe hofu. Hii nyumba haina kitu chochote kibaya. Na kinachokukuta wewe ni sawa na ule msemo usemao aliwazalo mjinga ndio italomtokea.
Mimi najua kwa nini Eliki unasema hivyo. Ni kwa sababu haya yote yanayotokea mimi ndio mwenye kuyakuta na mimi ndio mwenye kuyaona. Lakini sawa, kwa sababu sisi bado tupo wote, Basi tutayaona tu.
Modric, hii nyumba haina kitu chochote kibaya. Labda nikutoe hofu na nikuondoe uoga. Na maisha yakienda sawa mbeleni, tutahama.
Najua Eliki, wewe unachukulia kawaida kawaida tu. Lakini tusizungumze sana. Ilimradi umesema kwamba niache uoga. Acha nikuelewe kwa sababu wewe ndo rafiki yangu na ndo tunakaa wote muda wote humo ndani. Mimi nashukuru kwa ushauri wako.
Mani, simu ya bosi imeingia. Acha mimi nikamalizie ile kazi niliyoanza jana, baadaye nikirudi mazungumzo yanaweza kaendelea.
Sawa Eliki. Mimi nakutakia tu kazi njema.
Sawa.
Eliki, kwa kuwa leo uko nyumbani, basi muda wote uko busy tuna simu uongo.
Hamna, kawaida tu.
Poa. Basi wacha mimi nikamalizie nguo zangu.
Sawa.
Eliki, Eliki nimekuona nje sasa hivi. Eliki, kwa Mungu nimekuona nje, nimekuona nje Eliki.
Tuache kutishana bana. Wewe mimi umenikuta nje saa ngapi wakati umeniacha humu ndani?
Nimekuta unafua Eliki nje ya Mungu tena mimi siwezi kukuogopea Eliki. Nimekuona kabisa kwa macho yangu Eliki uko nje unafua wakati nimekuacha hapa.
Umeniona nje kivipi wewe?
Eliki. Eliki vipi? Jofue. Umejiona? Eliki umejiona? Mimi umeona mwenyewe, umejiona, umejiona. Eliki
Mimi ni wewe.
Eliki wewe hapo sio mimi Eliki, umeona vibaya. Wewe ulikuwa unafua hapa nimekuona kia Mungu Eliki.
Kaka, sio mimi nimekuta wewe nje unafua.
Sio mimi yule. Wewe ndio nimekuona.
Sio mimi wewe, nimekukuta nje.
Eliki. Eliki, tuko hapa mimi na wewe. Sasa tuko tushauriane, maana sasa timbwili ile ndani ile nyumba yote tumeona timbwili lake. Tunafanyaje?
Mwanzoni nilishindwa kuamini kabisa. Naona ni sawa ulikuwa unamlazimisha sokwe.
Eliki, hiyo sio mada sasa. Sasa ushashuhudia tayari, tunafanyaje? Tuko hapa kujua tunafanyaje. Swala macho mawili toa kabisa, tunafanyaje? Juma lote tuko piko toa wawili na kila siku mauzauza, kila siku mauzauza. Leo umeshuhudia mwenyewe, tunafanyaje?
Sasa kaka, hapo mimi nitatoa ushauri gani? Mimi sina ushauri wowote, nishajawa na uoga.
Sawa. Sasa sikia, wewe si una cha kushauri, mimi na ushauri wangu mmoja mkubwa tu. Kwa nini tusiende kwa mtaalamu?
Mtaalamu?
Eliki, tusipokuwa makini na hili jumba,
Mganga wa kienyeji. Sasa kaka, uone kuwa ni yale yale.
Usonge kwanza kwa nguvu sasa, mambo faida nani wewe? Mganga usina uchawi. Eliki, hebu acha kuwa serious. Twende kwa mtaalamu baba.
Yaani kaka, imani yangu haipo huko kwa sababu mganga wa kienyeji ndio wale wale wote wachawi. Ama tutachokuwa tunafanya.
Eliki, wewe kila wakati unakuwa uko nyuma yangu sana alafu unanibishia. Nilikwambia kuna watu wabaya ukanibishia. Unakumbuka ukumbuke?
Nakumbuka.
Kwa nini sasa hapo unanipinga? Kwa nini hapo unanipinga Eliki?
Twende kwa mtaalamu.
Yaani siwezi kubisha kwa sababu ni wewe. Nakubali tu kwa sababu yako.
Eh.
Lakini lolote baya litalotokea ni juu yako, sio juu yangu.
Juu yangu vipi baba? Una imani vipi Eriki? Mazungumzo yetu tunapata ndani, wasema juu yangu vipi sasa?
Nishakuwa muoga ndugu yangu.
Eriki, umeona wewe umekutana na sura yangu mimi. Na mimi pale nimekutana na sura yako wewe. Bado uamini, una imani ya nini tena? Tutakuja kufa huko ndani.
Kwa sababu mimi sina imani hiyo.
Tuachane hiyo mada Eriki. Twende. Twende kwa mtaalamu, tujiandae, twende kwa mtaalamu. Sawa?
Sawa.
Hilo ndio jambo la msingi. Sio kama unabisha kitu gani hapa. Twende huko.
Sikiliza mama, nikwambie, habari zako zote ninazo na zote nazijua. Wewe na wenzio ndio mliosababisha kifo cha baba yangu, na lazima nitalipa. Sikubali, lazima nitalipa.
Hivyo wewe una akili sawa sawa? Unapata wapi ujasiri wa kuniambia mimi hayo maneno? Wakati babako anakufa ulikuwepo? Wewe umejuaje kama mimi ndio nilomuua babako? Sikiliza nikwambie, huo ujinga wako unaoongea hapa sasa hivi kwenye huo mdomo wako, nikija nikisikia hapa mtaani, yaani utakuja uje ujiulize kwenye hicho kichwa chako kwamba huyu ndo mama yangu alionizaa au kaniokota. Nitakuja kufanya kitu ambacho hutakuja ukae usahau katika maisha yako.
Mama, hautonitisha kwa maneno yako, hautonitisha kwa maneno yako. Kisasi changu lazima nikitimize.
Mama Fatuma, pole sana shoga yangu. Maana mkuu alikuwa amekuja juu, mimi nakwambia alinichukua tikatika, twende twende kwa Mama Fatuma, au na wewe unaijua hiyo siri? Nikamwambia mimi sijui mkuu mwenzangu. Yaani mkuu nakwambia hapana, uko mzima lakini.
Yaani kwanza mimi nilivyotoka tu ndani, nilivyopiga macho tu, nilivyoziona zile sura, nilivyoiona ile sura, nikasema mama yangu mimi leo nimeisha. Mimi leo nimeisha. Yaani nashuka pale naenda pale namfuata. Yaani mimi sipo kabisa hapa, akili yangu tayari ishahama. Yaani ile asubuhi mimi saizi hata si ningekuwa nasema nini. Yaani ile asubuhi yaani acha tu, lakini nashukuru.
Mimi pale nilipokuwa nimesimama nilikuwa najisagasaga. Alivyoongea kwamba nataka nikupe adhabu, basi mimi roho yote nakwambia hapo nilipo moyo wote umekufa ganzi. Nikasema hao anataka kumpa adhabu gani? Lakini shoga yangu usijali, uamuzi huo ni mdogo sana ukizingatia kwanza mwanao hakuheshimu Fatuma.
Umeona?
Anakujibu jeuri, alafu anatoa siri zako anazipeleka nje. Sasa shoga yangu, unavyokushauri wewe, kubali atangulie mbele ya haki.
Yaani wewe kama ulikuwepo kwenye kichwa changu, yaani unavyofikiria wewe na mimi mwenyewe alivyoondoka nikasema tu, kwanza nikakaa nikajiuliza, nikasema kwani huyu mtoto mimi kumwambia ana faida gani? Hana faida yote, ni mjeuri. Yaani anavyonijibu mimi kama mimi sio mama yake aliyomzaa. Nikaona ya nini? Nikasema tu huyu bora tu aende akapumzike kwanza, anatuzalilisha tu hapa, anatoa tu siri zetu tu ovyo ovyo. Sasa mtu kama huyu wa nini? Huyu mtu kama huyu wa nini? Mimi naona tu aende tu. Mimi hapa tu shoga yangu nachokisubiria mimi Asubuhi tu baadaye tuje unifuate hapa, twende kwa huyo mkuu, mimi niende nikachukua hiyo dawa, tulileweshe ili tu aende tu akapumzike tu kwa mbele za haki. Tutakutana huko kama kuna kukutana.
Mama Fatuma, kwanza wewe bado msichana, bado kijana. Unaweza ukapata mimba ukazaa. Saa ingine hata watoto wawili unaweza ukapata mapacha. Achana aende bana. Wala tulia siri zetu nataka kutumbua hapa kijijini. Unajua alikuwa mambo makuu hayo.
Sana. Sana.
Lakini mkuu alivyoamua, bwana kubali. Tuepushe hili janga hili mwenzangu, tutaumbuka hapa kijijini, watatuogopa watu, tutaenda kuishi wapi shoga yangu? Nakwambia niliotoka hapa nimechanganyikiwa.
Umeona, lazima tu uchanganyikiwe shoga yangu. Yaani ilikuwa sio mambo madogo haya.
Na mzee huu mwenzangu.
Yaani saa hizi watu wangekuwa wanasema mengine saa hizi.
Tungenuka kama mavi.
Umeona eh?
Tena mavi yenyewe hicho cha site. Haya shoga yangu, mimi naondoka bwana.
Haya baadaye.
Haya.
Haya.
Tutaonana hata usiku kwenye kazi yetu.
Umeona eh? Haya.
Oh mama.
Mama, shikamoo.
Marahaba. Habari za huko mnakotoka?
Mama, kwani sisi tumeenda wapi? Na wewe unajua kwani sisi tumeelekea wapi?
Waambie kitu. Hivi nyinyi mna ujasiri gani ambao mmeuvaa wa kutoa hizo kwato zenu mnakwenda kwa mganga? Niano na madhumuni nini?
Sisi tulielekea kweli kwa mtaalamu, lakini tulienda kwa ajili ya masuala yetu. Unajua mama, humu ndani sisi na mwenzangu huyu Eriki hatuishi vizuri, kwa hiyo tukaona bora twende kwa mtaalamu tujue kidogo maisha yetu yaweze kubadilika, si ndio Eriki?
Kwa hiyo kama humu ndani hamkai vizuri, kama humu ndani nyinyi mna shida, hiyo shida mbona hainikuti mimi? Mbona mimi mwenyewe hiyo shida siioni? Mnakuja kuiona nyinyi, mmetoka tu mlikotoka huko mmekuja hapa, shida hiyo mmoja muione nyinyi. Mimi mwenyewe kwa mbona hiyo shida siioni? Sasa nisikilizeni niwaambie, iwe ni mwanzo na mwisho. Mkija mkirudia tena, kitakachokuja kuwakuta nyinyi hamtakuja mje msahau katika maisha yenu.
Wewe ni nani? Na kwa nini umekuja hapa duniani? Nini lengo lako? Unataka kujua kwa nini tunafanana? Mimi nimekuja kwa sababu yako wewe. Nipo kwenye ahadi. Mimi nimeagizwa. Sikiliza nikwambie. Kwa kuwa nataka kufahamu, nimetumwa na mama Asu pamoja na mwanae Asu kuja kukufuatilia wewe. Labda nikwambie tu, Mimi sina hatia aina yoyote. Na kwa nini nakuja kuonea wanadamu? Hata Mwenyezi Mungu hapendi. Unaweza kupata faida gani? Mimi sina makosa yoyote.
Sikiliza nikwambie sasa. Tayari tushafanikisha kumfukia safi kabisa. Sasa nisikilize vizuri. Sharti lingine, unatakiwa wewe uame hapa kwenye hii nyumba, usikae nyumba. Unatakiwa wewe upangishe. Sharti la mwisho, mpangaji tunapompangisha lazima tumtoe kafara.
Baruti, pole sana shoga yangu, usiwe na wasiwasi, mwamini Mungu, kwani Mwenyezi Mungu ndiye aliyokuumba kukuweka hapa duniani, ndiye anatoa maradhi na anaondoa maradhi. Nakuona na mawazo sana. Umenisikia shoga yangu? Kuumwa sio kufa. Anaweza akafa mtu mzima kabisa, kama mimi hapa nikafa kasikia mimi nimefariki. Umenielewa shoga yangu? Ugua pole sana shoga yangu, umesikia? Na Mwenyezi Mungu atakuinua, utakaa tu, utatembea shoga yangu, tutakaa tutaongea kama tulivyokuwa tunaongea zamani. Usiwe na wasiwasi shoga yangu. Pole, najua unasikia maumivu makali sana, lakini naomba umtumaini Mungu aliyokuumba. Sawa shoga yangu.
Mabaruti, usilie ndugu yangu, kuugua sio kufa. Zidi kuomba Mwenyezi Mungu atakusaidia. Utakaa tu kama tulivyokaa sisi hivi, kama zamani, tutaongea. Umenisikia ndugu yangu? Kwa hiyo usikae unawaza sana, sio vizuri, sio vizuri kabisa. Naomba uwe na amani, utapona. Umenisikia ndugu yangu? Sawa mama. Mama mkwe, uguza pole kwa kweli. Uguza pole na poleni sana. Yaani sisi tumekuja tu kumwona rafiki yetu, lakini na imani kesho tutakuja kikamilifu. Nikamwambia mwenzangu tuende tu mara moja tukamtembelee tu, japokuwa hatuna kitu mkononi, lakini na imani kesho tukija chochote kitu tutakupa. Sawa mama mkwe?
Kwanza afadhali tumeonana. Sasa basi, chagua haya mawili, aidha nikuue ama uniachie lile shamba. Manake baba yako aliniambia kabisa kwamba lile shamba lile ni la kwangu, nawe pia unajua kabisa, lakini nakushangaa wewe unakuwa uko juu sana kama ndo kasi nakwaje eh?
Hapana mzee wangu, marehemu baba aliweka mpaka huku na huku, ikimaanisha huku ni kwako na huku ni kwetu. Hata hivyo mzee Kitego, unavyosema hivyo unakosea. Mimi ile shamba na mdogo wangu ndo tunalitegemea. Shamba lile ndo baba ndo mama. Unavyotaka kutupokonya sisi tunaishije?
Mimi nanisaidia nini hiyo kitu eh? Sitaki kujua iko kitu hata siku moja. Sasa nisikilize, utake usitake, lazima shamba utatoa, na kama ukikataa na kuua na shamba namiliki mimi. Mbavu wewe.
Sana Eliki, maana wewe ndio ulikuwa msaada wangu pekee, kwa sababu mimi ni hewa, sigusi kitu wala sigusi. Nashukuru sana.
Nashukuru pia kwa msaada wako, maana kwa kipindi kirefu ndani ya hii nyumba tumeishi bila amani, na kumbe yote yalikuwa yanasababisha mama yako.
Na kuanzia hivi ninavyosema, nitaishi kwa amani, kwa furaha na upendo